Zamani nilikuwa naomba kutumia lugha ya Kiswahili kwa ajili ya kuwaelezea kuhusu mwito wetu kwenu hapa. Kwa kwanza nilikuwa naomba nitoe utambulisho, alafu tuendelee na mambo mengine. Mbele yenu hapa kuna mshauri wa Fitness Tanzania Miss Nasla, alafu yupo mkurugenzi wa vipindi wa ITV Mr. Macharia Koigi. Mimi hapa naitwa Francis, ni katibu mkuu wa Tanzania Bodybuilding Federation. Pembeni yangu nina mwenyekiti wa muda wa Tanzania Bodybuilding Federation, na kulia kwangu yupo mwenyekiti wa kamati ya kuandaa mashindano ya Mr Tanzania. Kwa kuanza haraka haraka, nilikuwa nataka nianze kusema kwamba mashindano ya Mr Tanzania mwaka huu yanadhaminiwa na ITV, na Mambo TV pamoja na TBBF kwa kukuletea Kamal Steel Mr Tanzania. Napenda kuwakaribisha waandishi wote wa habari wa runinga, redio, magazeti na mitandao ya kijamii kwa ujio wa pili wa mashindano adhimu ya Mr Tanzania kwa mwaka 2019 tunayotegemea kufanyika tarehe 29 mwezi wa 11 katika hoteli ya Hyatt Regency hapa Dar es Salaam. Na mwaka huu tunatambulisha ujio mpya wa Mr Physique na Miss Fitness. Kwa mwaka huu, mbali na kutangaza shindano adhimu la Mr Tanzania, tungependa kutambulisha ongezeko la madaraja manne ambayo ni Mr Physique na Mr Fitness, zikibeba madaraja mengine madogo madogo ambayo ni Mr Popular na Miss Popular, alafu tutakuwa na Mr Top Model, alafu tutakuwa na Mr Extreme Fitness, alafu tutakuwa na Miss Extreme Fitness. Kwa nini tunafanya shindano la Mr Tanzania kwa mwaka 2019? Tofauti na michezo mingine ya kitaifa na kimataifa inayopewa kipaumbele kwenye mashindano, mchezo wa ujenzi wa mwili unatambulika, lakini sio kama michezo mingine inavyopewa kipaumbele. Kwa hiyo tunataka kuinua mchezo huu na michezo mingine ya kujituma, na kwa sababu ya kuwa na uvumilivu na kutumia akili na dhamira. Ni wakati muhimu sana kutangaza mchezo huu kwa kuwa unasaidia kimwili, kiakili na pia ni mchezo ambao humwezesha Mtanzania kuwa timamu kimwili na kiakili. Watanzania watajifunza namna ya kubakia timamu kutoka katika ushiriki, kutoka kwa washiriki na washindi ambao watafanya kazi kama wakufunzi, na baadaye vile vile itaongeza ajira kwa vijana na watu wengine nchini. Kwa nini hatukufanya Mr Tanzania kwa mwaka 2020?
You just give your
Hatukufanya shindano la Mr Tanzania kwa mwaka 2020 kwa sababu 2018 kwa ukosefu wa wadhamini, na ndipo tulipoamua kufanya mashindano haya mara mbili mara moja kila baada ya miaka miwili. Kitu pekee ambacho sasa hivi kimekuwa ni kipya ni kwa Miss Fitness. Hii itasaidia kuwawezesha wasichana na wanawake kushiriki katika shindano na kuwawezesha kupata zawadi kwa mazoezi magumu wanayofanya kwa miaka ili wapate mwili uliojengeka. Mr Physique, wavulana walio na miili mipana na yenye nguvu na mvuto unaotokana na ufanyaji wa mazoezi kwenye vituo vya mazoezi na uhamasishaji, kupata ujuzi na kujulikanika duniani kwenye filamu, ulimbwende na maonyesho ya mavazi. Baada ya kutoa malengo ya maelezo ya Mr Tanzania, nilikuwa nataka niwafahamishe kwamba sehemu ambayo tutafanyia mashindano hayo ni Hyatt Regency Dar es Salaam, na yatafanyika tarehe 20, kuanzia tarehe 26 itakuwa ni boot camp.
Na mpaka tarehe 29 ndio itakuwa ni fainali. Na baada ya kutoa maelezo haya, nilikuwa naomba niachie nafasi kwenu.